Sihubiri kwa kuigiza, ninahubiri kwa sababu ninayemhubiri na uhakika naye. Mimi binafsi nina uhakika naye.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni kwa sababu na uhakika naye, ninataka nikuambukiza hii shauku. Huyu Yesu ukimpokea akiingia ndani yako, hakika unao ushindi. Hata kama kuna magumu yalikuwa mbele yako, yeye akiingia ndani anatengeneza, unakaa sawa sawa. Hata kama walikusema huyu ni mchawi haeleweki, hata kama walitamka mambo gani kuhusu maisha yako, lakini ukimpokea yeye, anao uweza wa kukufanya kuwa mwanaye, anao uweza kukutengeneza ukawa saizi ambayo anataka yeye uwe.
Amen.
Duniani si kwamba tu uishi na kunalo kusudi ambalo Mungu amekuleta hapa duniani ili umtumikie.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutakwenda kufungua katika kitabu Kama kuna mtu atapenda kuandika ujumbe huu, pia anaweza akaandika, kwa sababu hiki ni chakula cha rohoni. Yawezekana leo huna haja nacho, lakini kuna siku utakihitaji.
Ndio.
Kichwa cha habari kinasema Mungu aliupenda ulimwengu. Unaweza ukasema tu Mungu aliupenda ulimwengu, lakini tutafungua katika kitabu cha Yohana 3:16-21. Hebu fungua mtumishi na usome kwa sauti kubwa.
Yohana 3:12-21.
Amina.
Biblia inasema
Amen.
Yohana 3:12 Biblia inasema
Yohana 3:16 20, Yohana 3:16 mpaka 21.
Yohana 3:16 mpaka 21.
Amina.
Biblia yangu iko ikiniambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye pekee,
hata akamtoa mwanaye pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ila kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa milele.
17.
Amina.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Maana Mungu hakumtuma Yesu ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye.
Mstari wa 18.
Amina.
Amwaminie yeye hakuhukumiwa,
Amwaminie yeye hakuhukumiwa.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Yaani anasema kwamba asiyeamini amekwisha hukumiwa.
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kwa sababu tu hakuliamini jina pekee ambalo tumepewa na Adamu la mwana wa Mungu.
19.
Amina.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Ishi hapo hapo. Huu ni ujumbe ambao wewe unayesikia sauti hii, kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndugu yangu, ninakushauri sikia sauti hii. Lipo kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako. Kimbia kwa Yesu. Siku zote mtu ambaye hapendi nuru